Bana, mambo vipi ambao unanifuatilia moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV, na pasina shaka yoyote umekwisha kusubscribe, na kama bado basi hakikisha kwamba una subscribe na kupitia bando na speed ya bando nalolitumia la mtandao wote ule nchini Tanzania ikiwemo TTCL, Zantel, Tigo, Airtel, Halotel, lakini pia kama unatumia Vodacom, wewe utakuwa ni moja kati ya watu ambao unapata uhondo mkubwa sana kwa sababu bando chap chap, ukubwa na spidi ya bando lako ndio unaokufanya upate taarifa kwa wakati. Lakini namba moja kati ya wahisani wetu ni kuhakikisha kwamba umesubscribe. Hiyo inatosha. Mimi niko tayari kukutumikia. Kazi yangu mimi ni kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo, na mimi ni mwanamichezo mwenzako. Karibu, naitwa Kevin Novati. Kuna kitu Young Africans wanapaswa kujifunza kupitia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna kitu klabu ya Young Africans inapaswa kujifunza kupitia klabu ya Simba. Kuna kitu Young Africans wanapaswa kujifunza kupitia mnyama Simba. Nimerudia takriban mara tatu. Asubuhi nilisema kitu kuhusu GRB model. Nikasema ndio cycle sahihi kwa timu zetu kuhusu huku kusini mwa jangwa. Nikasema Simba ndio mfano mzuri wa hii kitu. Nikasema kwenye GRB model kuna kitu kinaitwa growth, nikimaanisha UKUAJI. Hapa kwenye growth kuna vitu viwili vikubwa. Kwanza ni usajili, ambako nikasema kuna saini ambazo wachezaji wanakuja kuikuza timu na baadhi wanakuja kukua na timu. Young Africans wapo hapa na Simba waliwahi kuwepo hapa. Nilitaja saini ya Young Africans, rejea makala yangu ya nyuma. Ila kwa Simba walipokuwa hapa walileta watu wa kuikuza timu ambayo waliprove sehemu kama Yanga waliofanya msimu huu. Simba walileta watu kama Aishi Salum Manula, Pascal Serge Wawa, Erasto Edward Nyoni, Shomari Kapombe, John Raphael Bocco, Meddie Kagere, Chama na wengine ili waje kuikuza timu. Ndipo hatua hii ya growth na ikamea vizuri sana. Ijapo wengi mlipiga kelele wanasajili wazee, lakini ndio ilikuwa inahitajika experienced player ambao watakuja kuleta vitu viwili, QR kwa maana Quick Reshuffle na IS Instant success, iwapo watafanikiwa. Kwenye hatua hii niambie, Simba iliajiri makocha wangapi? Unaweza kuona ndani ya miaka 4 Simba wamesajili makocha watatu tu na mmoja aliomba kuondoka peke yake bila mkwaruzano. Ikiwa na maana hatua hii ya growth inatambulika kama entrepreneur phase, unawekeza kwenye muda sambamba na risk taking, ni kitu ambacho Simba walifanya ila Young Africans hawataki kufanya. Wao wanatimua makocha na kubadili vikosi. Ukitoka kwenye hii phase ndipo unakuja kwenye R, ni result oriented. Ndani kuna ushahidi ama kuna ushindi na mataji. Hapa ndipo Young Africans inapoanza bila kufuata process. Hii imeandikwa na Farhan Kihamu. Anaendelea kuandika na kusema, nikiwa nasema kitu kuhusiana na GRB model, ikiwa na namna inafanya kazi kwenye klabu ya Simba. Tuligusia kuhusu growth na leo tunaangalia kwenye result oriented kwa maana RO. Nilisema ukishasajili vyema timu ikakua kupitia wachezaji na wachezaji wakakua kupitia timu, basi unaingia sehemu ya result oriented ambako hapa kuna ushindi na makombe. Simba mara baada ya kufaulu kwenye growth, project yao ikaboom. Hivi sasa ukielekea mwaka wa 5 kimsimu, ni wazi wameshinda sana na kufanikiwa sana. Simba wana mataji ya VPL 4, wana FA 2, wana ngao za jamii, wamefika robo finali ya CAF mara 2 miaka 4. Hii yote ni results zilizotokana na positive growth. Na kwenye result ndipo klabu nyingi zinataka kupafikia hapa bila kuinvest muda na rasilimali. Klabu nyingi zinataka shortcut ya kufikia hapa, na mwanazuoni mmoja anasema the stage is more of development, less of purchase. Mtaalamu anasema unaweza kutumia pesa kwenye kusajili, lakini kupata matokeo ni maendeleo ya hatua kwa hatua na wala sio kununua pesa pekee.
Watumieni Barcelona kama mfano, walitaka kununua matokeo ili watazame, ila watazame sasa. Sehemu ya mwisho ni business. Ukishapata process zote mbili, umezifuata, umezifuatilia kwa usahihi, basi inakuja sehemu ya biashara wanaita capitalistic phase. Ndipo walipo Simba kwa sasa, kuuza na kununua ili urejee kwenye hatua ya kwanza tena. Simba wameuza Clatous Chama, Luis Miquissone, ila usishangae mwishoni mwa msimu wakauza tena, ila phase hii inataka quality sales per quality purchase. Unachokiuza ununue katika ulingano unaoendana ama kuzidia pale ulipouza. Yaani wameuza watu wakanunua watu. Ni phase kama hii Arsenal walifikia wakauza watu sana, wakaleta wa kawaida, quality sales per poor purchase. Simba wao wametoa watu, wamescout watu tena. Ndio GRB model inafanya kazi. Hii ni chain inazunguka kuanzia upya, ikishapita vizuri hata kuanza upya haikusumbui unless ubadilike wewe. Ndicho Simba wanafanya na Yanga wanapaswa kuiga muda na rasilimali. Asante Farhan Kiham, maandishi yako haya kwa kweli faraja kubwa ni kwamba kuna mengi ambayo yameandikwa humu ndani ambayo unapaswa kujifunza na kuweza kufuatilia kwa kiasi kikubwa, kufahamu ni wapi ambako vilabu kadhaa hukwama, na mara nyingine sio kukwama tu, hawafikii malengo kwa kile ambacho wamekilengea, huku wakitaraji kuweza kuwa na makubwa huko tunakoelekea. Matarajio makubwa ya wengi ni kuona timu zetu zinafanya vizuri bila ya kuwekeza muda na rasilimali, kama alivyoeleza Farhan katika maeneo tofauti tofauti. Ziko komenti kadhaa za baadhi ya wadau, nazo pia zimeandikwa, nitazipitia na kuangalia ni kitu gani ambacho wao wamekieleza moja kwa moja. Hussein Official anasema kaka, mara baada ya game mbili za Simba nitarudi kufundisha jambo. Kwa sasa ngoja ninyamaze, usije kusema nimekukosea. Ezra Shawish anasema yes, wameuza quality player. Je, una uhakika gani wamenunua wachezaji wenye quality hiyo ili hali mimi na wewe bado tujawaona uwanjani? Tusubiri kuweza kuwaona kwa pamoja. Duli Umeme anasema unazungumzia wawe na subira, subira kwao ni mtihani mgumu sana ambao hawajawahi kufaulu. Ali Kienel wenzie hawataki kaka. Mwenye mvua Mlangwa anasema Morogoro stand up. Steven Fred anasema mimi najua kuwa wewe unajua. Nipo Cham Mind anasema wanakuelewa sasa uto ni jambo alilouliza moja kwa moja. Lakini katika maoni yangu na kile ambacho kitaendelea kuzungumzwa ni kuhusiana na kusimamia ukweli na uhalisia unacho kwenda kukifanya, ikiwa ni uelekeo sahihi wa kile ambacho kila mmoja wetu angetarajia kuweza kukiona. Popote pale ulipo, hakikisha kwamba una subscribe, unatumia bando lolote lenye spidi la mtandao wowote. Mimi sikuchagulii, ili mradi uhakikishe spidi yako inaendana na upataji wako wa taarifa, kwa sababu mimi kila inapojiri taarifa niko tayari kuweza kukujuza. Niko hapa kwa ajili yako. Hakikisha kwamba unatufuatilia moja kwa moja. Mimi naitwa Kevin, bila Instagram.